Niseme siku hii ya leo, nimeokoka, niko na Yesu. Ninampenda sana kwa roho yangu yote. Hakuna kitu kingine napenda na kwa roho yangu yote, lakini ni Yesu tu ninampenda. Ninajua nikiwa na Yesu, niko na kila kitu. Niko na utajiri wote. Utajiri wa neema, utajiri wa rehema, utajiri hata wa maisha yangu, hata uzima wa mwili, niko na utajiri wa uzima wa mwili, kwa maana Yesu ni mponyaji aliye wa ajabu. Hebu niseme siku hii ya leo, Yesu anatutaka na anatuhitaji kwa njia kuu, anatupenda, kutupenda na upendo ule alikuwa nao mpaka kutoka mwanzo, hajabadilika, anakaa akiwa anatupenda, anatuita ili tukue wake, turudi kwake. Neno la Mungu linatuonyesha ya kuwa iko miungu mingi ambayo inatoa watu kwa Mungu. Kile wewe unatumainia, hicho unatumainia ndicho kinakuaga Mungu wako. Nataka kusoma neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ni la kweli. Tunaona vile nchi hata manyumba zetu yako na tabu nyingi. Tuko na utajiri mwingi wa kifedha, manyumba makubwa, lakini huko kunajaa hofu kubwa, inajaa vita. Nchi yote imejaa vita. Ni vita ya watu na watu wale wengine. Hakuna mtu anapenda yule mwingine. Lakini Mungu ni upendo. Anataka tupendane. Anataka atujaze na upendo, atukusanye, atufanye kitu kimoja ili aweze kuendelea akiwa ndani yetu hata kutoka mwanzo. Kuna wakati Musa alimwambia Mungu, mimi sitoki hapa bila wewe. Kwa maana alikuwa anajua akienda bila Mungu ni mambo mengi yataharibika mbele yake na maadui wao watawaua. Hata wakati huu hatuoni maadui zetu kwa macho, hauwaoni kwa macho, lakini hao walikuwa wanaona maadui zao kwa macho, kwa macho yao. Walikuwa wanapigana mtu na yule mwingine. Lakini wakati wa leo neno la Mungu likasema hapo Ephesians 10 likasema wakati huu sio wa kupigana mtu na yule mwingine, ni wa kupigana na maroho machafu. Na maroho machafu hayaonekani kwa macho, hayaonekani. Tunajaribu kupigana nayo lakini hatuwezi. Mtu anapiga yule mwingine akidhani yeye ndiye adui yake, akidhani huyo mwingine ndiye anaharibu mambo. Lakini kile kinaharibu macho, kinaharibu maisha yetu, kinaharibu nchi yetu, kinakaa ndani yetu. Hicho ndicho kinaharibu nchi yetu, kinakaa ndani yako, kinaweza kaa ndani yangu, lakini mimi nilikataa kikae ndani yangu. Yule amepeana roho yake yote kwa Mungu, shetani hawezi kaa ndani yake, kwa maana amepeana roho yote. Hakuna nafasi amebakisha ya kukaliwa na kitu kingine. Hakuna nafasi ya shetani. Roho yake yote amepea Mungu. Hata roho yako sasa peana kwa Mungu, ili mambo yakuwe mazuri, ili tupigane vita vya kiroho. Roho Mtakatifu atuonyeshe vile tutapigana vita vya kiroho. Na ninakwambia ukubali hata ukose kukubali, hiyo ni sauli yako. Kubali au ukatae. Lakini ukikataa, huu ndio ukweli. Eti wakati huu hatupigani mtu kwa yule mwingine, na tukipigana mtu kwa yule mwingine ni tabu tunajiletea, kwa maana tutaharibu nchi yetu, tutaimaliza, tutajimaliza. Tukaambiwa na neno la Mungu, watu watajimaliza kwa hekima zao, ndio hekima zao zitawamaliza. Kwa hivyo tuache hekima zetu, turudi kwa Mungu, atujaze Roho wake Mtakatifu ili tuweze kuendelea tupigane vita vya kiroho.
Hicho ndicho hiyo vita ya kiroho ndio inatakikana. Lakini mtu hawezi pigana hizi vita vya kiroho bila Yesu ndani yake, bila kuokoka hatuwezi. Lakini nakusihi ukubali, kubali, toa roho yako kwa Mungu, anza kuitoa kwa Mungu. Na ukitoa hiyo roho yako, utakubaliana na mimi eti hilo neno ninaongea siku hii ya leo na mambo yale ninaongea siku hii ya leo yametoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu hataki tuharibike, hataki tumalizike. Tunakuwa tunaenda kwa wale wanatuambia kila wakati, wewe utabarikiwa, huyu atabarikiwa. Utabarikiwaje? Na utabarikiwa na nani? Hata wewe ukifanyiwa na Mungu maovu, akiondoka kwako, akutenge, wewe unaweza mbariki kama wewe ni Mungu? Mtu anakufanyia mambo maovu, unamuita hataki kukuja. Unatoaga baraka kutoka kinywani mwako au laana? Eh? Ikiwa wewe neno la Mungu likasema eti sisi ni wabaya na tunawapea watu wetu, watoto wetu vitu vizuri. Hata yeye anaweza kutupa vitu vizuri aje tukitenda mapenzi yake? Eh? Kama vile wewe unaweza pea mtoto wako vitu vizuri, ndio Mungu anataka kutupatia vitu vizuri. Lakini wakati mtoto wako anakutendea maovu, unasikia roho yako ikiwa baya. Unasikia hauwezi, unashindwa kutoa baraka, hata neno la kumbariki unashindwa, isipokuwa Mungu akusaidie. Kwa maana wale wameokoka na wanataka kusaidiwa na Mungu kubariki watoto wao, hiyo neema inakuja juu yao hata wakitendewa mabaya. Roho Mtakatifu anatoanga baraka, wanangoja watoto wao wabadilike, wanajua kuna siku watabadilika. Kwa hivyo hawalaani, wanawavumilia mpaka wakati watabadilika. Sasa nitasoma neno la Mungu ili tusikie vile David alisema. Alisema hapa Zaburi 60, hapa 60 inasema kutoka hapa moja. Ni ombi alikuwa anaomba, ewe Mungu, umetutupa na kututawanya, umekuwa na hasira, uturudishe tena. Umeitetemesha nchi na kuipasua, upaponye palipobomoka, maana inatikisika. Umewaonya watu wako, umewaonyesha watu wako mazito na kutunywesha mvinyo ya kutuyubisha. Umewapa wakuogopao bendera ili itweke kwa ajili ya ukweli. Neno la Mungu utajisomea hapo, nimesoma hapo 60 kutoka hapo moja nimefikisha 5. Ni Daudi alikuwa amesema vile Mungu alikuwa amewatupa watu wake, na sio upendo wa Mungu kutupa watu wake, sio upendo wake. Hata yeye anatushikilia kwa mkono wake ili tusitoke kwake, lakini sisi kwa nguvu za shetani tunajitoa, nguvu za tamaa, tamaa ya mambo ya nchi ya duniani. Tunaona mambo ya dunia kama ni mazuri, tukajitoa mikononi mwa Mungu. Sio Mungu anatutoa kwake, lakini amekuachilia ujichagulie ile njia utapitia. Neno la Mungu kuna mahali inasema eti ametuwekea uzima na laana mbeleni zetu, tuchague kile tunataka. Na akatusihi tuchague uzima wa milele ili Kwa maana anatupenda akatuhimiza tuchague uzima. Sasa kile ninataka kusema siku hii ya leo ni ya kuwa Mungu anatupenda kwa upendo ulio kamili. Na neno la Mungu linaendelea kunena hapa Mathayo Mtakatifu kutoka hapa 8. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfano. Sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu, vipofu wa vipofu, na vipofu wakiwaongoza vipofu wenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akamjibu akasema, tueleze mfano huu. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vinatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana mioyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, usherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Hilo ni neno la Mungu, ndivyo linasema. Ni Yesu alikuwa anasema, kwa maana alikuwa anaangalia rohoni za watu. Akasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, lakini mioyoni mwao hawajaniheshimu. Kuheshimu Mungu ni kufanya nini? Kuna wakati watoto watatu walipatiwa mayai, wakaambiwa na baba yao, mtu aende afishe mahali Mungu haoni. Wakaenda kutafuta mahali pa kufisha. Wawili wakaona mahali pa kufisha ambapo Mungu haoni, lakini mmoja akakuja na yai yake. Babake akamuuliza, wewe kwa nini haukufisha? Naye akamwambia baba yake, mimi sikufisha kwa maana hakuna mahali Mungu haoni. Hakuna mahali Mungu haoni. Na neno la Mungu inatuonyesha eti watu hawa huniheshimu kwa midomo, hunikula kwa midomo yao, hutaka kunidanganya eti wananipenda. Wananionyesha, wanaleta vitu vyao, wanaleta madhabihu zao eti wanijengee nyumba. Wanaleta warembeshe hiyo nyumba. Nyumba ya Mungu hiyo imejengwa kwa mawe, inaonekana ikiwa very, very smart. But the Lord does not come for that. Hapendi hayo mawe, hapendi huo usmart. Anapendaga usmart wa roho zetu. Anapenda roho zetu siwe smart, sio manyumba. Kuna wakati neno la Mungu linasema eti wanafunzi wake wakaenda wakamwonyesha majumba yale yamejengewa, makanisa mazuri, Masmart. Naye Yesu akawaambia, unaona hiyo majengo yote, hiyo mawe yote, kuna wakati itaangushwa yote chini, itakuwa yote chini. Kwa maana hiyo kazi yote wanafanya bila kwanza kuachilia roho zao kwa Mungu, hayo mambo yote ni ya bure, wanafanya kazi za bure. Hiyo ni kazi ya bure. Kwa maana Mungu kwanza anataka tu kutakasa roho zetu, hapendezwi na hiyo madhabihu tunaleta tukiwa na roho chafu. Nyingine ni ya kunyang'anya watu wale wengine, nyingine ni ya kuiba. Hauipati kwa njia inayofaa. Unaileta kwa kanisa, unaharibu kanisa la Mungu. Hata wale wanaikula wanakuwa wanalaaniwa, hawaendi, wanaletewa magonjwa, wanaletewa sababu nyingi, kwa maana sio baraka wanaletewa kwa nyumba ya Mungu, kwa maana hiyo yote haikukuja kwa njia iliyo inayofaa, kwa njia inayompendeza Mungu. Unafanya mambo eti wewe hamuogopi Mungu, haujui Mungu anaona, anaona vile unafanya, anaona. Ukiwa unamuogopa Mungu na unamtumainia, unabadilisha hiyo tabia yako. Unamwambia Mungu, mimi nataka unibadilishe, mimi nimekataa uovu huu na utenda, mimi sipendi kile kinatokanga rohoni mwangu, kwa maana hauwezi jidanganya wewe. Unajua roho yako vile inakaa, unajua nia yako vile inakaa. Eti hata wakati tunaenda kumwabudu Mungu, hatuna nia ya kubadilika. Hata tukinenewa Mungu, neno la Mungu, hatusikilizi, kwa maana sisi tuko na kusudi letu. Tumekata kauli vile tutafanya. Wengine wanajua mimi pale natoaga pesa, natoaga utajiri wangu, huwa siwezi nikampenda huyo Mungu kwa maana atanikataza kupata kile mimi nina nia ya kukipata. Lakini ujue Mungu anajua hicho kitu unapata kwa njia isiyofaa kitaharibu nyumba yako, kitaharibu maisha yako, kitaharibu maisha ya watoto wako. Hiyo ya kuimba, hiyo ya kunyang'anya, hiyo ya kutoka kwa kuua, itaharibu hiyo laana. Hiyo ni laana, na itakufuata mpaka kwa nyumba yako, itafuata hata watoto wako. Wengine wanaenda wanabeba vitu eti hiyo ni kitu ya wanawekaka kwa shingo eti ni msalaba. Huo msalaba unaweka hauwezi ukakusaidia isipokuwa wewe ubadilike ndani ya moyo wako. Hiyo ni kama Mungu mwingine umeweka eti itakusaidia, na hutaki Yesu aingie ndani yako ili akusaidie yeye akiwa ako ndani yako, kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani. Yesu anataka kukaa. Neno la Mungu linasema tukae ndani yake naye akae ndani yetu. Kwa hivyo ujue ya kwamba eti Yesu anataka kukaa ndani yako. Mwachilie akae ndani yako. Neno la Mungu limeendelea na kutuambia hapa, nimesoma eti kipofu akiongoza kipofu mwingine wanaanguka kwa shimo wakiwa wote. Sasa wewe ni kipofu na unaongoza kipofu mwingine wewe. Eh? Hata ndani ya nchi yetu tukiwa vipofu tuongoze vipofu wengine, tuongoze tukiwa vipofu, tutaanguka kwa shimo, nchi yetu itaharibika, tutaharibika, tutajimaliza wenyewe. Utamaliza nyumba yako wewe mwenyewe. Eh? Kwa hivyo tukuwe waaminifu kwa Mungu, tujue Mungu anaona, anaona mpaka ndani ya roho yako. Na hata zamani, hata akiwa alikuwa anachagua viongozi, tusome neno la Mungu na tusikie wa viongozi wale Mungu alikuwa anachagua, hata ikiwa ni kuchaguliwa wanachaguliwa, walikuwa Mungu alikuwa anachagua wale waaminifu. Lakini sasa Tuangalie tuone kama hata kuwa kiongozi, ulipata uongozi huo aje? Ni Mungu alikupeleka hapo? Hebu sema ukweli. Ni Mungu kweli? Au ni wewe ulijitafutia hiyo kiti? Hiyo kazi ni wewe ulijitafutia? Ulienda ukatoa hongo? Ulipitia njia gani? Neno la Mungu likasema eti yule apitiayo kwa mlango, huyo ndiye mtu aliye kamili, ndiye amechaguliwa na Mungu. Lakini yule aliingilia kwa njia ile Mungu hakutengeneza, ile wewe ulijitengenezea mwenyewe. Hiyo sio upendo wa Mungu. Jua ya kuwa wewe ulipitia njia gani, unatenda mambo yote ukiwa umepitia njia gani. Sasa ujue ni Mungu alikuchagua, ni wewe ulijichagua, ni watu walikuchagua, au wewe umeenda hapo aje, unaongoza hapo ukiwa kwa kiti hicho aje. Ni Mungu alikupeleka hapo. Mungu anapitia kwa njia inayofaa, njia ya utakatifu, njia isiyo ya hongo, njia isiyo ya kupitia kwa njia ya kando, lakini anapitisha Mungu kwa njia iliyo kamili, kwa njia ya utakatifu, anajichagulia mtu wake kwa njia inayofaa. Tusome neno la Mungu, na neno la Mungu ni la kweli, na neno la Mungu linatuchagulia mambo yaliyo mema, na tukitaka kwenda mbali, tupitie kwa njia iliyo kamili, njia ya utakatifu, njia ya kumwogopa Mungu, ili manyumba yetu yakuwe mazuri, ili nchi yetu ikuwe nzuri, tujichagulie kupitia kwa njia ya Mungu. Na Mungu ni mwema na ako tayari kutuongoza, ako tayari kuturudisha kwake, ako tayari kututengenezea na pale kule tumebomoa, pale tumebomoa nchi yetu. Neno la Mungu linatuambia, nikirudia hapo, nirudie hapo hapo niseme eti neno la Mungu linatuambia eti Yesu akasema, hata nyinyi sasa nanyi mngali hamna akili, hamfahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni